Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Jesca.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 87 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu inatambua umuhimu wa kutekeleza ahadi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais ya kutoa shilingi milioni 700 kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kazi ya wafanyabiashara wadogo machinga wa Iringa mjini. Wizara yangu itaendelea kuwasiliana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Fedha kwa lengo la kutekeleza ahadi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Jesca.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii tangu Agasti 22 mwaka 2022 wameshindwa kuwasiliana na TAMISEMI na Wizara ya Fedha, wamepoteana na mpaka leo ahadi imeshindwa kutekelezwa na machinga wa Iringa wanapata shida kubwa. Sasa ninaomba tu kwamba swala hili kwa kuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, ye mwenyewe alisikie kwa sababu ana masikio ya kusikia kwamba machinga wa Iringa ahadi aliyoitoa mwaka 22 haijatekelezwa mpaka leo. Swali langu la pili, niombe Wizara ya Maendeleo ya Jamii mtusaidie kama mtapata mikopo ile ya kwenu ya wizara ili muweze kuwasaidia machinga wetu wa Iringa, na kama hilo linawezekana, Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba unipromise. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni utekelezaji, na kwetu sisi ni kuzitekeleza ahadi ambazo ametoa, na tunaahidi kwamba ahadi zote Mheshimiwa Rais anazozitoa wizara itatekeleza. Na suala la Iringa mjini tutashirikiana na wizara husika kuhakikisha ahadi aliyoitoa Mheshimiwa Rais inatekelezwa. Swali lake la pili, fedha za wajasiriamali wadogo wadogo zipo na tutazitekeleza kupitia taasisi za serikali. Mara baada ya kumalizika taratibu, basi fedha hizo zitatolewa taarifa katika halmashauri na kutolewa mikopo hiyo kwa wakati. Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa fursa hii. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba niongezee kwamba tayari mpango wa kuwainua machinga kiuchumi umeiva, ambapo zile fedha bilioni 18.5 ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza tuzitoe zimeiva na mkataba tumeshaingia na benki husika. Mwongozo wa usajili wa machinga huu umekamilika na usajili unaendelea, na sasa tunakwenda kuuzindua mwongozo, na ndani ya wiki hizi 4 tunakwenda kuzindua utoaji mikopo hiyo. Hivyo kazi hii inaendelea. Specific kwa ajili ya Iringa tulishawasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ataona namna ya kuongeza hiyo fedha kwa ajili ya Wanairinga kama walivyokuwa wameahidiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri, simama bado. Pamoja na majibu mazuri, machinga wanakopeshwa, mamalishe wanakopeshwa, bado wananyanyasika na mgambo. Wanashindwa kulipa mikopo yao, wananyang'anywa vyakula vyao, mali zao. Hawa watu ni watu wa mazingira magumu sana, na sio kwa Dar es Salaam tu, ila ni nchi nzima. Wekeni, waambieni wakurugenzi wa halmashauri waache kunyanyasa watu waliojipanga. Kuna watu wamejipanga, wanafuata sheria, bado wanafuatwa kunyanyaswa na mgambo hapa Tanzania.